Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendwa kabisa ya Richsports? Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Makubwa zaidi yanazidi kwa happen this time around. Kumbuka mwaka huu 2022 tunaelekea kutamatisha, lakini pia tunaelekea 2023. Mambo yanazidi kuwa happen this time around. Karibu sana, hii ni Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport. Shukrani kwa wewe ambaye umekaa chini muda huu na umetia bidii kwa kusubscribe YouTube channel mbili mpendwa kabisa Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport, kwa sababu upande wa Richsports tunazidi kujongea jongea, lakini pia upande wa Sun Sports napo tunazidi kujongea jongea. Kumbuka soon as possible tunaelekea kuingia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Bado tunaosikilizia, by the way, Mungu atuepushe na majanga hapa na pale, tufikie huo mwaka wa 2023. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment. Habari hii imenifikia hapa studioni mapema kabisa, ni kama breaking news, na karibu sana kwa kusikiliza na kutazama kupitia YouTube channel mbili pendwa kabisa Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport. Ukisikia ambacho tunakizungumza leo kishike kwa marefu na kwa mapana. Tupo hapa tunazungumza yale ya kimichezo ambayo yanatuhusu sisi wana michezo wenyewe, iwe nani kafanya nini, iwe Tanzania ama nje Tanzania. Sasa sakata hili limezua gumzo kweli kweli la Feisal, lakini pia tunaendelea na swala zima la of course usajili wa dirisha dogo. Kumbuka tunaelekea kutamatisha hapo mwaka mpya 2023. By the way, kama telefoni tunatamatisha dirisha hili dogo. Mambo yanazidi kuwa hapa this time around. Ukisikia ambacho kinaongelewa hapa, hakikisha kwamba una comment kama upo Tanzania, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza pitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, nimerejea tena on air. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya Dar Young Africa, makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Kubwa bana nazidi sana kudhihirika katika hatua hapa na pale. Ni moja kati ya timu mama kabisa, ni moja kati ya timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Makubwa yanazidi sana kurindima katika swala zima la sakata la Feisal Feitoto, licha kuwa sakata limezidi sana kurindima mpaka kufikishana FIFA kwa sio mchezo kwa kweli, lakini pia hizo zote ni propaganda za hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa kabisa katika swala zima la sakata hili la Feisal Feitoto. Sasa bila kupoteza wakati, leo hii habari hii imenifikia hapa studioni ikisemekana wazi kwamba Lazarus Kambole anarejea kikosini na kwa kasi nzito kweli kweli, kwa sababu kila mtu ametamani kujua, je, Kambole alikuwa wapi? Je, Kambole alitimkia wapi? Mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimehappen na kimenifikia mapema kabisa leo hii. Nikasema bwana, ni sile peke yangu bali ndugu wa Richsports, ndugu wa Sun Sport, mpate kile ambacho kimezua gumzo na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sisi wana wa michezo tunaongea yale ya kimichezo ambayo sisi wana michezo wenyewe. Sasa Lazarus Kambole anarejea katika kikosi cha mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita walizidi sana kujizoroma elfu mkubwa, mabingwa wenye unbeaten 49 wanafananishwa bana na mabingwa wa mitaa kule Arsenal by the way, lakini pia bado wanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakizungumzia swala zima la unbeaten yao ya 49. Of course wangefikisha 50 ingekuwa ni burudani kabisa na makubwa bado anazidi kuwa hapa this time. Sasa mechi ambayo ilizua gumzo ni mechi ilikuwa ni Yanga na EF, ambayo EF ndio aliharibu hiyo unbeaten ya kuelekea unbeaten ya 50. Wengine wamesema kwamba Feisal angetakiwa aivushe hiyo unbeaten ya 50 ifike kuwa salama kabisa. Sasa bila kupoteza wakati, Kambole anarejea kikosini na ndivyo ambavyo habari hii imenifikia hapa studioni, nikasema nisile mwenyewe bali yule wote tupate wote michezo na tufurahi, mradi soka la Tanzania lielekee huko mpaka kombe la dunia. Sasa bila kupoteza wakati, kumbuka Kambole hapo zamani kidogo by the way alikuwa inabidi aingie katika kikosi cha Yanga katika dirisha, of course ilikuwa kama kubwa by the way, lakini pia kuweza kuingia kwa sababu inasemekana wazi kwamba kuna baadhi, yani aliingia by the way, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamesajiliwa 13 wa kigeni. So kuna baadhi ya watu wakawa wameng'oka katika dirisha hilo kwa sababu kupisha usajili ukaifiti kweli kweli. Mmoja kati ya watu ambao waliotolewa katika dirisha hilo ni Kambole na kuuzwa kidogo.
Nje ya Tanzania, nazungumzia Uganda, mitaa kule kwa Museveni, akauzwa pale kwa dakika chache baadhi, lakini pia anarejea tena katika kikosi. Hii ni mara baada ya alivyotolewa, mara baada ya swala hilo akafafanua rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamil_88. News of course tulikuwa na press conference on Shabbat, tukazungumza yale mambo mawili matatu kuhusu swala zima la timu na baadhi ya viongozi wakawa wanakabidhi timu kupitia kwa rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, ambapo Engineer Hersi yeye mwenyewe mdomo wake wala kuguswa alizungumza kwa maneno mambo mawili matatu ambayo yalimfikia yeye, akasema kwamba Kambole na Yakuba wanafikiriwa kurejeshwa kikosini kwa sababu kama kocha Nabi au kocha Kaze wakikubaliana kwamba Kambole arudi kikosini au Yakuba arudi kikosini au mmoja wapo kati yao arudi kikosini au wote arudi kikosini, basi watarejea. Sasa swala hili limezua gumzo na likawa lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo Kambole tunamkaribisha katika hatua hapa na pale. Pia Makambo hatunaye tena by the way, kwa sababu ni habari ambayo ni ya kuhuzunika kweli kweli, na dirisha dogo ndivyo ambavyo linalindima katika hatua ya hapa na pasa. Kama shabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Je, una furahi Kambole kurejea katika kikosi cha mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, mabingwa wenye unbeaten, mabingwa watetezi katika kombe la msimu uliopita, nazungumzia kombe la NBC Premier League. Bado sakata la Feisal Feitoto linaendelea. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimehappen this time around. Kumbuka Feisal anasema kwamba kule Zanzibar kuna maji, kuna samaki na pia kuna Feisal ambaye ni Zanzibar finest. Comment yako itazidi kunipa power zaidi kuendelea kunguruma kwenye mic kama ndivyo ambavyo unanisikia kwa marefu na kwa mapana. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tupo na Sana Sports. Subscribe kwa wingi utakuwa mjanja kila siku.